Safi kabisa. Mashine imepona. Watu washinde wenyewe tu. Mchanga mali, mchanga super. Mchanga wa Bagamoyo huu. Mchanga kama sukari. Mama, tofali kama majani. Cheki.
Maana wewe ndiye Alfa na Omega, wewe ndio umeshika ardhi na mbingu, vyote viko chini yako. E Baba, ninakuomba watie nguvu watu hawa ili waweze kupata pesa, waweze kufanya kazi kwa nguvu, waweze kufanikisha kwenye mambo yao, maana wewe ndio kila kitu. E Baba, ninakuomba, ninakanyaga miguu yangu katika ardhi yako, katika jina la Yesu, uweze kuwapatia watu nguvu hawa.
Katika jina la Yesu.
Ondoa mapepo yote, waondoe wachawi wanaoweza kuwafinya katika mambo yao. E Baba, ninakuomba hakikisha unawatia nguvu, wewe ndo kila kitu, waongoze katika safari zao, waongoze katika kazi zao.
Amina. Amina.
Amen, amen, amen.
Amina.
Na meneja.
Vipi bwana?
Safi kwema.
Safi shwari.
Safi safi, natoka jana.
Ah, heri nashukuru Mungu.
Naam.
Bana, hebu niitie Ngosha mara moja.
Ngosha eh?
Eh, basi ifanye hivyo.
Yupo kwake, ngoja nimfuate. Haya.
Acha.
Bwana vipi?
Poa, naambia kaka.
Safi kwema.
Kama kawaida ndugu yangu.
Safi, hali vipi bwana?
Njema kabisa, tumeonana.
Bwana we kama hivi.
Ndugu yangu.
Eh.
Mimi natembea hapa yani sielewi.
Tatizo nini?
Yaani mwanangu amefaulu shule ya kike.
Okay.
Amefaulu sasa na hela.
Eh.
Yaani ndugu yangu naumiza sana kichwa.
Sasa imekuwa vizuri kuonana na wewe.
Hela natoa.
Imekuwa vizuri sana. Yaani mguu ulikuwa kwako, kwako. Eh.
Kumbe.
Sasa meneja kule bwana amenituma nije nikuite, ana maongezi na yeye kidogo.
Ndio.
Eh, sasa kama vipi twende tumuwahi kabla hajaondoka, kwa sababu pale kuna watu wanapakia pakia mzigo, anaweza kaondoka.
Sawa sawa.
Basi twende, tusipoteze muda, twende.
Basi twende twende tuwai. Imekuwa bahati.
Haya. Eh.
Twende.
Basi wala ndio hivyo bwana.
Imekuwa bahati kweli ndugu yangu yani.
Yaani imekuwa bahati hata sijajua na habari gani bwana meneja.
I see.
Eh.
Mungu mkubwa sana.
Mungu mkubwa na bado.
Eh. Mbona hapa siku hizi umepunguza ubora wako wa kunyosha?
Bana bosi, samahani. Maana hapa unaiona hapa hali kwenye kumeingia kuna bonde limesha. Kwa hiyo nikianza kuseti tofali linasumbua, kuna mashimo mashimo haya na seti, yani hapa bosi tu ndio hivyo bana.
Ila ndugu yangu na usafi na kidogo ujitahidi eh? Au unamwanza shemeji nyumbani? Hivi alishajifungua?
Sasa jifungua.
Sasa angalia ambao kama hivi unachukua unakiweka sehemu nzuri.
Ndio hivyo bana bosi, hizi mbao zenyewe palikuwa na matobo. Kwa nataka baadaye nikayatoa.
Sikia, hebu njoo nikuelekeze, sawa? Umeona kama pale ukipanga wakati mwingine pale panatakiwa panyooshwe kabisa.
Wapi?
Eh, pale unaona kusiwe na uwazi, kusiwe na uwazi.
Hapa.
Unaona kama hapa.
Mchanga ametuletea mzuri, tunauona.
Eh, sawa, wakati mwingine huu mchanga lakini ukae kule. Maana umeziba hata nafasi hapa ya uwanja.
Ukae kule.
Gari inapita wapi hapa?
Hapa gari hapa bosi sawa.
Na meneja.
Naam, karibu, karibu.
Ah, sawa.
Karibuni sana.
Asante sana.
Aise Ngosha vipi bwana?
Salama hali yako kaka.
Sasa mambo yanaendaje?
Salama, naendeleaje?
Ndugu yangu umetoa shavu, unafanya kazi wapi?
Ndugu yangu sina hata kazi ndugu yangu.
Eh.
Sina hata kazi, nipo tu.
Aise.
Nipo tu ndugu yangu. Yaani unaona nimenenepa kweli hivi?
Ah, kidogo mashallah.
Mimi nimekonda ndugu yangu yani.
Sasa sikiliza ndugu yangu.
Naam.
Mimi nilikuwa nakutafuta sana.
Ndio.
Sana nimekutafuta.
Ndio.
Hawa bwana wamenitia losi sana.
Ah?
Eh.
Kumbe.
Yaani mashine inaharibika hawaniambii. Umeona? Michanga inakuja mibovu hawasemi, wanaweka tu ovyo ovyo. Nilikuwa naongea na kijana hapa.
Ndio.
Kwa sasa hivi unafanya kazi wapi?
Sina kazi ndugu yangu hapa hapo unaponiona ndugu yangu. Sina hata kazi.
Sasa mimi nataka kesho uje uanze kazi hapa, nitakukabidhi hapa mashine. Tafuta wenzako mje mfanye kazi hapa.
Bosi wangu.
Ndio.
Yaani nashukuru sana bosi.
Jitahidi ndugu yangu.
Au nikupigie magoti bosi.
Mungu tu ndo. Mungu peke yake ndo anapigiwa magoti.
I see.
Sasa bosi,
Yaani
Ndio.
basi katika watu wanaotafuta hata mimi mmoja wapo nibaki naye, sababu nikitoka hapa nitaenda kufanya kazi gani bosi wangu?
Sasa yeye ni maamuzi yake, kwa sababu mimi namkabidhi kila kitu. Akiamua kurudishe sawa, akiamua asikurudishe sawa, lakini yeye ndio kila kitu. Nitamwachia huyu.
Sawa.
nashukuru bosi.
Ndio.
La, nilikuwa sijategemea.
Ila ujitahidi sana.
La, bosi.
Ndio.
Yaani nilikuwa nahangaikia mwanangu. Amefaulu.
Haya, sasa hongera.
Yule wa kike.
Hongera sana.
Amefaulu kabisa ndugu yangu.
Ndio.
Nataka aende sekondari.
Naam.
Kumbe Mungu mkubwa hivi.
Jitahidi. Jitahidi sana.
Yaani kumbe yule kijana nilikuwa namlaumu. Yaani hela zangu zote ameenda kuchangia kanisa. Sio hata kubwa kanisa. Kanisa halina hata upako. Halina hata maji ya upako.
Ngoja nikwambie ndugu yangu. Ngoja nikwambie.
Kumbe Mungu yuko sehemu yoyote.
Mungu tunayemwabudu ni mmoja.
Ndio.
Pengine hicho kiasi alichotoa kule kanisani ndio kilichosababisha wewe leo hii upate kazi.
Ndio. Ah.
Ndugu yangu, mbona unataka kushuka imani?
Kumbe.
Tunayemwabudu ni mmoja tu. Unajua hapo zamani watu walikuwa wanaabudia mpaka kwenye miti. Umenielewa? Lakini Mungu anajibu.
Ndio ndio.
Mungu anajibu sana maombi. Ila sasa hivi tumepewa elimu. Wapo wanaosali kanisani, wapo wanaosali misikitini, lakini Mungu anaabudiwa ni huyu.
Mmoja.
Ndugu yangu usishuke imani.
Kumbe.
Njoo tupambane ndugu yangu.
Yaani kwa hili nilikuwa sijategemea kabisa kwa hili.
Tupambane lakini tusiache kumwabudu Mungu.
La, nashukuru sana.
Ndio.
La, bosi wangu mimi nashukuru sana bosi.
Basi vizuri. Naam.
Bosi, hata kazi ya kupakia bosi, uweze kupata hata kazi ya kupakia kwenye gari bosi wangu.
Naam.
Kazi ya kupakia bosi.
Kazi ya kupakia kule nadhani kuna kiongozi ambaye nimemweka. Sio, umenielewa? Kwa hiyo wewe utaelewana na huyu.
Fanya kazi.
Au sio kijana?
Ndio.
Uliwapa uhuru wa kutosha. Au labda kuna popote ambapo niliwabana? Haya ndugu yangu, unaweza
Kazi ya kupakia bosi wangu. Utafanya kazi gani hapa?
kuna mtu ambaye nimemkabidhi. Kikubwa wewe zungumza na Ngosha. Usi mnafahamiana? Ngosha si unamfahamu?
Nafahamu sana.
Ikitokea tatizo mimi nakufuata wewe.
Huyu sio ana yaani huyu ni jirani yangu huyu.
Sawa, lakini kazi yangu mi haimtambui huyu.
Sawa, sawa bosi.
Nakuelewa wewe. Ukikosea nitakufuata wewe. Bwana, urafiki wetu utaisha ukiharibu kazi. Kwa hiyo nitakukabidhi kazi lakini fanya kazi kiuadilifu.
Sawa sawa bosi.
Kwa hiyo wewe utaelewana na huyu bwana.
Kwa makini sana.
Basi nataka kazi ya kufagia fagia kupiga soda safi hivi kufagia.
Hayo yote nitazungumza na huyu bwana.
Sawa, sawa bosi.
Utaelewana.
Sawa.
Basi vizuri. Basi kijana, kama vile nilivyokuwa nakwambia.
Sawa, haina shida. Sawa bosi.
Jitahidi sana.
Sawa.
Aisee ndugu yangu.
Naam.
Mimi naona tufanye hivi. Baadaye mimi bosi atanilaumu. Kwa maana usimsikia alivyokuwa anasema kwamba kitu kikiharibika mimi nakujua ni wewe. Mimi naona hapa kazi inayokufaa bora tu upakie. Ukipakia na kazi ya usafi usafi hivi, bora nianzie hiyo kwanza.
Sawa, mimi hata itanifaa kwa sababu nitaenda wapi ndugu yangu eh? Na wewe ndio jirani yangu hapa.
Kweli kweli.
Na unaona maisha tunayoishi hapa.
Kweli kweli. Mimi mwenyewe ndugu yangu, yaani nashukuru sana kunichukua na kunileta kwa bosi huku. Swala la shule ilikuwa linaniumiza sana kichwa. Mwanangu amefaulu. Kwa hiyo na wewe ni jirani yangu, tubebane tu hivyo hivyo tubebane.
Sasa mimi hata kazi ya kufagia fagia kuweka mbao pale kwa wapigaji nini, hata ukinipa hiyo nitafanya kazi ya kupakia kwenye gari nitafanya, nitatoa vipande, yani ofisi itakuwa safi.
Kutoa vipande.
Kwa sababu wale wa mwanzo nilikuwa nafanya nao kazi, wale ndio tabia wamechukia tamaa, wametaka kupiga mifuko mingi.
Sawa sawa. Ah. Ah.
Bosi alisema tupige mifuko michache. Wale wakaenda kufanya tamaa wanakesha. Sasa juzi wamekesha, mimi sipo.
Ah, kazi ya bosi inaharibika. Ah, kumbe.
Wameharibu hadi mashine hiyo hapo.
Ah, kumbe.
Sasa matokeo yake bosi alivyokuja ndio sisi wote katutoa. Kwa naomba unisaidie ndugu yangu, jirani mwenzangu, naomba tusaidiane.
Sawa sawa.
Mimi nitakuwa na nipo vizuri kabisa, sitofanya kitu tofauti tena.
Ah, kwa hilo ndugu yangu. Ah, usijali ndugu yangu.
Basi nakuomba uniombee hata kwa bosi, yani kidogo mambo yaende vizuri.
Haina hata shida kaka.
Nashukuru kwa hilo.
Yaani kwa hilo halina hata shida.
Basi ngoja mimi nikafungie mbuzi wangu, maana nimewaacha hapo.
Ah.
Mimi ngoja nikafungie mbuzi wangu.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nashukuru sana.
Basi pamoja. Haya basi takaloongeleka kwa bosi nitakujulisha.
Asante sana kaka. Nitakujulisha kaka.
Haya, asante.
Si una mawasiliano eh?
Ni mawasiliano yapo.
Haina shida, mimi tutawasiliana alafu nitakutafuta leo jioni.
Basi haina shida ndugu yangu.
Asante sana kaka.
Haya.
Asante.